Inanena kinyume. Kwa hiyo vita yako wewe unayopigana, unapigana na sheria. Sasa nimekuambia kwenye ulimwengu wa roho huwa sio swala la kupiga piga hovyo hovyo. Lazima ujue unaenda kupigana na nani, na wewe unasimama kama nani. Lazima ujue nafasi yako, position yako. Sasa sisi tulioko ndani ya Kristo hatunaga position moja. Hatunaga position moja. Una uwezo wa kuwa vyovyote unataka kuwa. Yaani vyovyote adui anavyokuja kwako, adui akija kama mfalme, una uwezo wa kuchange ndani ya sekunde moja ukasimama kama mfalme, na ndivyo wanavyokuona kwenye ulimwengu wa roho. Hiki ni kitu cha ajabu sana ambacho Mungu amempa mtu wake, lakini ni kitu ambacho mtu wake hakitumii. Hatumii, na ndio maana Roho Mtakatifu huwa anaugua, hatumii. Nimempa nafasi huyu mtu. Yaani mtu anaweza akasimama kama mchawi kwako, wewe ukasimama kama bosi wao, ukasimama kama mkubwa wao, ukaagiza vitu, ukasema mambo yakawa vile unavyotaka yawe. Sasa haya mambo yanahitaji kuyafanya mara kwa mara. Unahitaji wewe mwenyewe kuitengeneza akili yako ndani. Tengeneza ufahamu wako. Haya mambo yanafanyika kwenye ufahamu. Ndio maana nilianza kukueleza kwa habari ya kutengeneza picha, imagination. Na nikakwambia hili ni eneo pana, tutaendelea nalo. Ni pana mno. Kwa hiyo vile ambavyo wewe unaamua kujiona saa hiyo, ukijiona mjinga, ulimwengu wa roho unatafsiri hivyo. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mawazo yako ni maneno. Kwenye ulimwengu wa roho, sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho mawazo unayowaza hayaendi kama mtiririko wa wevu au mawimbi kwamba wazo linakuja. Kwenye ulimwengu wa roho yanaenda kama maneno. Unavyowaza yanaenda kama maneno. Yaani unawaza ndani yako, huku ndani tu unawaza, unajisemesha. Kwenye ulimwengu wa roho yanaenda kama maneno. Na imagination, picha unayoitengeneza inaenda kama kitu halisi, sio maneno. Inaenda kama kitu halisi, kitu halisi. Ndio maana hapa shetani huwa anagombana sana na wewe. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kupigana na hizi mamlaka, nimesema wakati mwingine huna haja tu ya kuzikemeaga tu. Wewe jaribu kushughulika na kile ambacho zinakuja kufanya. Ukifanikiwa kuwaondolea wanachokuja kufanya, umefanikiwa kuwaondolea uwezo na uhalali wa kukusumbua kwenye maisha yako. Amini mtu wa Mungu, una uwezo wa kuanza maisha yako ukawa unafanikiwa tu, unapanda na haushuki. Inawezekana. Acha zile imaginations ambazo tunatengeneza kwamba unajua lazima kuna kushuka. Sio lazima. Sio lazima. Kuna mahali unafika ukiutengeneza ufahamu wako. Kuna mahali ukifika, Biblia inasema unakuwa juu tu wala haui chini. Ni neno la Mungu linasema, sikutii moyo. Sasa haya maneno waliambiwa kwenye Agano la Kale. Waliambiwa kwenye Agano la Kale, agano lililokuwa dhaifu, agano ambalo halikuwa na mambo mazuri kama Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya maana yake sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi. Sasa usiogope, mimi matatizo yamekuwa mengi, yamekuwa yakifuatana, yamekuwa. Wewe unaelewa haya matatizo yanapofuatana yanatafuta kitu gani? Na yanaathiri wapi? Na ushughulike nayo vipi? Ndio hapa najaribu kukuonyesha. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Ndio maana nikakueleza nikasema kwenye ulimwengu wa roho wenye mamlaka, moja ya kitu ambacho wanafanya ni kumtungia mtu sheria kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu wanafahamu kwamba kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unaongozwa kwa sheria. Ndio maana wale wanaosoma maandiko nikakukumbusha jambo moja. Biblia inatuambia kwamba ile sheria ya roho wa uhuru, sheria ya roho wa uhuru, sheria ya roho wa uhuru. Kumbuka yuko rohoni. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho tunaenda kwa hizo sheria na hizo kanuni. Mwenye mamlaka ndio anayetunga sheria. Ndio maana tulisoma hapa, anasema mtakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu tuna uwezo wa kusimama kama watunga sheria.
Sasa hakusema waliookoka tu wakifunga duniani, hakusema hivyo. Ni yoyote anayejua hii kanuni ana uwezo wa kumfungia mtu mwingine duniani na likafungwa mbinguni. Sasa mbinguni usichukue tu kama eneo, yani kama ni kwa Mungu tu peke yake. Ni kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ni sawasawa na kusema linalofungwa duniani linafungwa pia kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni authority aliyonayo mtu. Hii ni authority aliyonayo mtu. Ndio maana kuna wakati mtu anaweza akawa ni mbaya sana, anafanya mambo mabaya, anaharibu kazi ya Mungu, alafu Mungu anamwangalia tu kama hamuoni. Na Mungu angeweza kumdhibiti tu ndani ya dakika moja, lakini anamwacha kama vile hamuoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewapa wajibu wa kufanya hivyo. Sasa kama hawafanyi, hiyo ni shida yao. Kwa hiyo nilikupa mifano kidogo hapa ya maandiko. Wa kwanza nilikupa wa Daniel. Daniel alikuwa amepewa cheo. Alivyopewa cheo, mfumo ukaanza kumbana. Viongozi wenzake wakaanza kumchukia. Ndio maana kuna wakati unaweza ukashangaa, hivi kwa nini kati ya watu wote tulioko nyumbani kwenye familia, kwa nini mimi ndo nina mapito magumu kuliko wote? Okay, kuna mtu ameniandikia hapa ujumbe, anauliza, anasema, okay, je, inawezekana huu ni mfumo umejengwa ili kunibana mimi peke yangu? Nikakwambia exactly. Mfumo una uwezo wa kutengenezwa na ukalenga tu kubana kikundi cha aina fulani. Aidha watu wanaweza wakakaa, watu kimwili kabisa wakakaa, wakatengeneza utaratibu, na utaratibu huo una lengo la kubana aina fulani ya watu. Aidha wasilete madhara au wasifanikiwe, wasilete madhara au wasifanikiwe. Hii haijalishi uko kanisani, unafanya kazi kanisani, unafanya kazi serikalini, kila mahali kuna mifumo yake. Na mifumo hii iko ambayo inaruhusu hawa watu kuwa vizuri. Hata kanisani inaruhusu aina fulani ya watu kufanikiwa, lakini inabana aina fulani ya watu. Sasa kama hujajua namna ya kudili na hivi vitu kiroho, itakusumbua sana. Itakusumbua sana na hautaelewa kwa nini. Utajiuliza maswali, ninafanya kazi ya Mungu lakini mbona nimeendelea tu kubanwa mpaka nilikwambia, nisema mimi hakuna kitu kinachoniumiza sana ninapoona mtu ametumika miaka yake yote, amemtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa kabisa, alafu mwisho wa siku anafika mahali aidha amestaafu, aidha nguvu hazipo tena za kutumika, anaombaomba, hana kitu. Hakuna kitu mimi kinaniumiza kama hicho. Namuulizaga Mungu maswali magumu kuliko kawaida. Nimekutana na mzee mmoja, tulienda wilaya moja, ni mzee amezeeka saa hiyo. Akaniambia neno moja, akasema, mtumishi, laiti haya unayoyasema ningeyasikia nilipokuwa kijana na nguvu, ningemtumikia Mungu vizuri sana, lakini nimechelewa. Ninakuombea. Anatia huruma. Amevaa yeboyebo imekatika huku, miguu imepasuka, lakini unasimuliwa, unasema huyu mzee ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi ya Mungu, uinjilisti, yani walikuwa wanainjilisha kuliko kawaida. Angalia maisha yake yalivyo. Sasa ukisoma kwenye neno la Mungu hakunaga kitu kama hicho. Ingawa sisi tunaweza tukasema Mungu ndo ameamua hivyo. Nenda sasa kwenye ulimwengu wa roho. Usiwe mwepesi kujaji kitu ambacho hujajua. Mungu akikupa nafasi ya kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, utanielewa vizuri sana. Mimi nikimsikilizaga mtu wakati mwingine akishajipa uhalali, anajizungumzia, alafu ni mtu wa Mungu anajipa uhalali, ndio hivi hivi Mungu mimi alivyopanga niwe ameamua ni mimi siongezagi neno. Na ninaweza nikaona kabisa kilichoko kwenye ulimwengu wa roho, siongezagi neno. Kwa nini? Tutagombana. Kwa nini kugombana na mtu ambaye ameamua kwamba hivi ndivyo atakuwa maisha yake baada ya kumtumikia Mungu? Mungu hajamwambia hivyo, ila yeye ameamua kusema hivyo. Kama watu wa Agano la Kale Mungu aliwapa maisha mazuri kuliko sisi tunavyolia. Na hawa wa Agano la Kale Biblia inasema walitamani, walikuwa wanapewa habari kwamba kuna agano linalokuja lililo bora.
Yaani ambalo wewe si mkulima, we Isaka si mkulima, we Abrahamu si mkulima. Kuna agano ambalo linakuja, mtu akiwa mkulima anaweza akalala usiku akaamua kwamba mimi nataka niwe mfalme. Yaani anaamua tu kwamba mimi leo usiku mimi ni mfalme, nataka nitoe maagizo, na maagizo yake yakasikilizwa. Wakatamani, wakaona kwa mbali, lakini hawakuweza kulikanyaga. Sisi tuliokanyaga ndani, angalia maisha yetu tunayoishi. Mimi ndicho kinachoniumiza moyo, na ninatamani na wewe ndani yako uone hiyo hasira kwamba no, huyu sio Yesu tunayemsema, huyu sio Yesu tunayemsema. Sasa kama Yesu tunamsema ni mzuri, nini kinachotuzuia sisi kufanikiwa kwa huyu Yesu? Ndio haya maarifa ambayo Yesu alikufa pale msalabani. Anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, maana yake kukanyaga haya mamifumo. Wakatunga wale watu walipoona huyu jamaa wakamtafutia makosa ili wamharibie kwa mfalme, walishindwa kupata kosa lolote. Nilikutajia hii mistari jana. Walishindwa kuona kosa lolote kwake. Baadaye wakasema hivi, ukisoma hiyo Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza, wakasema hivi, hakuna namna tunaweza tukampata huyu mtu isipokuwa kwa sheria ya Mungu wake. Angalia hapa, ni vita ya sheria sasa. Ni vita ya sheria sasa. Hakuna namna tuna uwezo wa kumpata isipokuwa kwa sheria ya Mungu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwa sababu hawa walikuwa ni maofisho wa serikali wanaohusika kutunga sheria, wakakaa wakatunga sheria kwa siri. Daniel hajui. Wakatunga sheria kwa siri, Daniel hajui. Mfalme si ameweka watu 120 na Daniel ni mmoja wao. Daniel anapata sifa nzuri kuliko wao. Mfumo ukakasirika, wakatunga sheria, na hiyo sheria wanamtungia Daniel, lakini Daniel mwenyewe hajui kwamba kuna sheria inatungwa kinyume chake, hajui. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia mfalme, Daniel akiwa hayupo, wakasema, mfalme sikiliza, wewe ni mtu uliyetukuka sana duniani. Kwa sababu hiyo hakuna mtu mwingine yoyote kwa muda wa siku 30, kwa muda wa siku 30 anayetakiwa kumuomba Mungu mwingine yoyote isipokuwa kukuomba wewe. Wakajua tu hapa tunampata, kwa sababu huyu kwenye sheria ya Mungu wake inasema hivi, hatakiwi kumuomba Mungu mwingine yoyote isipokuwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa hili tutampata. Yoyote anataka kuomba aombe kwako mfalme. Yaani anaingia kwenye maombi anasema kwa jina la mfalme Asuero, mimi nifanikiwe, niwe na maisha mazuri kwa jina la mfalme. Wakuombe kwa siku 30. Wakajua Danieli ni mtu wa maombi kila siku. Hakuna namna Daniel anaweza akakaa siku 30 bila kuomba. Hiyo sheria ikatangazwa nchi nzima. Lakini angalia, ni sheria imetangazwa nchi nzima, lakini inatafuta mtu huyu. Ndio maana nimekueleza, nimesema wachawi wana uwezo wa kuenda kwenye mtaa wako, wakapita usiku kwenye mtaa. Wale watu wako bize sana kuliko unavyofikiri wewe. Wewe umelala, wanaweza wakapita usiku kwenye mtaa alafu wakatunga sheria. Kwa nini? Kwa sababu wanaona wewe mara nyingi sana kila usiku unaomba maombi, na yale maombi yana madhara kwao. Sasa wanaamua kutunga sheria kwenye kamtaa kenu. Mtu yoyote aliye 1 2 3 hatakiwi kufanikiwa kwenye haka kamtaa. Lengo ni kwamba wanatafuta mtu mmoja ambaye ni wewe unayeomba. Alafu hujui. Wewe si hujui, mimi na wewe si hatujui. Na kwa sababu hatuna hayo maarifa, wakati mwingine hatufahamu, na hata kama tunafahamu hatufanyii kazi hayo. Sikiliza kilichotokea. Daniel alichofanya, akawa anajifungia ndani, anafungua dirisha, anaomba. Wakamvizia, wakamkamata. Walipomkamata, sheria iliwekwa kwamba huyo mtu lazima atupiwe kwenye tundu la simba, simba wakali wenye njaa. Wakamchukua Daniel. Sasa ilipotokea mfalme anagundua kwamba Daniel ndo anakamatwa, mfalme anakuja kugundua, da, Daniel ni rafiki yangu. Kumbe hii sheria ilitungwa kwa ajili ya Daniel.
Lakini sasa hakuna namna, kwa sababu hii sheria imepitishwa na wenye mamlaka. Mimi mfalme siwezi kubadilisha. Danieli akatupiwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema mfalme aliendelea kuugua, analia kwa ajili ya Danieli, kwamba kumbe ile sheria walinidanganya. Mimi nilifikiri wanatunga kwa ajili ya nchi, lakini sio Danieli. Kumbe imekuja kumkuta rafiki yangu Danieli. Baada ya kuamka asubuhi, akaenda kwenye kaburi, analia pale, Danieli, kama kweli Mungu wako wewe ana nguvu namna hiyo, je, asingeweza kukuokoa wewe na hawa simba? Asingeweza kufanya kitu katika haya? Danieli kwa mbali anasema, Mungu wangu namshukuru, niko hai e mfalme. Hawajakula simba. Na hawa simba wamekuwa trendi kuwa na hasira, wana hasira, wana njaa. Akasema, hebu nendeni mkamfungulie. Akafunguliwa, wakamtoa. Unajua mfalme alichofanya? Akasema, waiteni wale walioleta hiyo sheria. Wakaletwa wale watu walioleta ile sheria, wakatupiwa wao. Biblia inasema wale simba waliwadaka juu juu na kuwamaliza kabla hawajafika hata chini. Sasa kilichowashangaza, kwa nini Danieli hakufa? Kwa nini Danieli hakufa? Maana yake alipokuwa anashushwa kwenye lile tundu la simba, Danieli alikuwa na ufahamu wa namna hii. Alianza kuwatungia sheria simba kwamba simba, sikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu. Simba halagi watumishi wenzie, na ninyi ni watumishi wa Mungu, na Mungu wetu yeye Yesu tuliye naye anayekuja, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Kwa sababu hiyo, sikilizeni, sikilizeni, simba mwenzenu anasema msinile, na kama yeye ni simba na mimi ni simba pia, hatulani sisi kwa sisi. Wale simba, kumbe simba mwenzetu, achana naye. Kwa simba wale kwenye akili yao wanaona ni simba mwenzao, wakaachana naye mpaka asubuhi. Ile wale wanashushwa, ile hawajashushwa tu, kwanza walianza kusikia harufu nyama, mtu huyo, nyama huyo anashuka, yani ndio ya kula yenyewe, wakamla. Angalia, baada ya hilo Biblia inasema hivi, mfalme akatoa amri. Mfalme akatoa amri, akasema kuanzia leo. Akatoa amri, manake nini? Anatunga sheria mpya. Anatunga sheria mpya mfalme sasa. Anasema kuanzia leo hakuna Mungu yoyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli. Hizo nyaraka zikapelekwa nchi nzima, zikasomwa kama sheria. Nilikufikirisha jana, nilisema kama huyu mfalme ana nguvu namna hiyo, kwa nini hili jambo asingewaua tu pale likaisha hivyo hivyo? Anatunga sheria mpya. Kwa nini? Kwa sababu sheria isipoondolewa kwenye ulimwengu wa roho itaendelea kuwabana watu walioko hapa chini mpaka hiyo sheria imefutwa. Kuna watu wamewahi kumlilia rais hapa, rais, hii imezidi, hizi kodi zimezidi, hizi tozo zimezidi. Unajua alisemaje? Alisema mambo mengine haya ni ya kisheria, subiri mpaka kipindi ambapo bunge la litakapokaa atapeleka ili zika, kwa sababu alijua hayuko juu ya sheria. Sheria ikiwekwa huwa inavunjwa kwa sheria nyingine, na sio kila mtu anayeweza kuvunja sheria isipokuwa aliyepewa wajibu wa kutunga sheria. Ndio maana nimesema wewe unaweza ukachange, wala sio swala la ngoja nifunge ili niwe mwanasheria, ngoja nifunge niingie kwenye maombi siku 7 ili niwe mwanasheria. No, yani hapo hapo ulipokaa tu unaweza kusema okay, mbona watoto wangu wanateseka kwenye eneo fulani, hata kama una uhakika, okay, inawezekana wametungiwa sheria. Sasa leo ninasimama kama mwanasheria, ninasimama kama mtunga sheria, ninasema kuanzia leo ile sheria iliyokuwa inasema mtoto wangu awe 1 2 3 nimeifuta kwa damu ya Yesu. Ninaandika sheria mpya itakuwa 1 2 3. Sheria hatuifuti tu halafu tukaacha. Wana uwezo wa kutrace ile sheria ya zamani wakatutesa isivyo halali. Lazima uandike sheria nyingine. Nikakupa mfano wa Mordekai ilivyokuwa imetungwa sheria, na sheria ilikuwa ina lengo. Na Hamani ametunga hiyo sheria kwa lengo la kumbana Mordekai, sio taifa zima. Lengo lake lilikuwa ni Mordekai. Nini anachofanya?
Baada ya kumaliza, baada ya kujua ujanja wa Naamani, baada ya Naamani kufa, hawakusema mtesi wetu ameisha. Wakarudi tena kwa mfalme. Wakasema, mfalme, tunaomba itungwe sheria mpya. Iandikwe sheria mpya. Akawaambia, mnataka iandikweje? Akasema sheria hii iandikwe hivi: wale watu waliotaka kutuua sisi, sisi ndio tutawaua siku hiyo. Mfalme akasema fine, andikeni. Ikaandikwa sheria mpya, ikagongwa na muhuri na mfalme, alafu ikapitishwa kwenye majimbo yote kuwaweka awea wana wa Israeli kuua badala ya kuuawa. Kwa inaweza ikatangazwa sheria ya mauti juu ya mtu, na huyu mtu ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu. Sikiliza, unajua sisi maombi mengi tunayoyaomba huwa tunayaomba kama maombi tu. Njoo nikwambie kitu. Unapoingia kwenye maombi kama, sikiliza, sikiliza, unaingia kwenye maombi kama mwana maombi. Unaelewa maana ya mwana maombi? Yaani ni mtoto wa maombi. Sisi tunaenda sawa sawa? Mwana wa maombi, mwana maombi, mwana maombi, yani mtu ambaye amebobea kwenye hicho kitu kinachoitwa maombi. Ukienda kwa staili ya namna hiyo wakati wote, mimi ninakueleza kuna vitu kwenye maneno, kwenye maombi yako utavisema havitakuwa na matokeo. Sio kwa sababu hauna mamlaka, sio kwa sababu Mungu hajasikia unachoomba, lakini namna umejipresenti mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo shetani anataka siku zote, siku zote unapoenda kwake, unapomwambia shetani achia hiki, kitu cha kwanza anataka kujua wewe ni nani. Je, unajua umeenda kama nani na unajua? Si unakumbuka wale wana wa Skewa? Wanasema kwa jina la Mungu yule anayemwombaga Paulo, tunaamuru nyinyi mapepo mtoke. Yale mapepo yakapiga kelele, lakini akashtuka. Hawa kwanza ni akina nani? Wanajua lakini wanachokifanya. Wakaenda wakauliza, nyie ni akina nani? Mimi naitwa Zebedayo, mimi naitwa Matayo. Ambia hawajui hawa ni akina nani. Wakawararua. Unaona sheria ilivyo, eh? Wao mapepo wakarudi wakawararua. Badala ya hao kuwararua pepo, wao wakawararua hawa vijana. Biblia inasema wakawachania nguo, wakatoka wengine uchi hapo, kaptura zimechanwa. Nini tulikuwa kukemea pepo? Ukienda kwa staili ya namna hiyo, hujui wewe ni nani, hata kama unayo mamlaka utakwama. Utakwama. Yaani maombi tunaenda wakati mwingine ni mazuri tu, mtu wa Mungu, wala hayana shida. Ni mazuri tu, lakini hayakupeleki kila mahali. Baba, katika jina lako takatifu Mungu ninakushukuru. Nimegundua kwamba mimi nina dhambi sana. Ninakuja kwako kama mwenye dhambi. Unaona hiyo identity tuliyoenda nayo? Umeenda kwa Mungu kama the way Mungu anakuangalia wewe, anakuangalia kama mwana. Haleluya. Wewe umeenda kama, alafu Mungu anaangalia huyu anayesema mwenye dhambi, dhambi yenyewe iko wapi? Baba, kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa mimi najua ni mwenye dhambi, najua siwezi lolote, najua sina mamlaka, najua sina chochote. Mungu anasema, mbona nimesema nimekupa mamlaka? Yaani sina mamlaka kabisa. Kwa sababu hiyo Mungu sasa ninaomba, njoo wewe mwenyewe Baba, njoo, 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 njoo mwenyewe Baba, njoo. Mungu anasema ili eneo alitakiwa kufanya. Ndio maana anasema nimewapa mamlaka, sio nimebaki nayo mimi, nimewapa. Okay, hivi kuna okay, yani mimi natamani hapa huko ndani yako, yani kitoto kiamke kicheze huku ndani. Uone ala, hivi kumbe mimi ninayo mamlaka na sijawahi kuyatumia. Amua kwamba sasa leo naenda kuitumia mamlaka. Na unapoenda kutumia mamlaka wala usiende pale, kwa sababu wengi tunafikiri mamlaka ni kupiga kelele. Na ndio maana hata pepo wanatuchezeaga sana. Sijui kama unaelewa kitu ninasema. Umewahi kwenda kwenye huduma za kuombea mapepo alafu mko wengi na wapendwa mnaombea? Umewahi kukutana na hali ya namna hiyo? Nasikia toka kwa jina la Yesu. Amenyamaza. Toka Yesu moto. Anasema ehe, sasa linaungua sasa. Linapiga kelele hivyo, sasa linaungua. Safi. Utapiga kelele, linanyamaza. Nasema jamani, sasa tumshukuru Mungu. Nasikia tena kumbe lipo bado. Uko wapi? Niko mguuni, niko mguuni. Jamani, shika mguu. Nashika mguu. Moto! Achia mguu! Achia mguu! Tumshukuru Mungu. Niko kiunoni. Moto! Moto! Saizi wapi? Mdomoni.
Haya, atashika mwingine mdomo wa juu, mwingine wa chini. Wanataka kuchana mtoto wa watu. Mke wangu anafahamu, tumekutanaga na vitu vya namna hiyo. Mwambia, mwacheni jamani, mnamuumiza. Sasa kuna mwingine wanavyomuombea anapiga kelele, wanafikiri ni mapepo. Lakini kumbe wamembana mtoto wa watu. Na kijana wangu mmoja akawa anaombewa na mtumishi mmoja, yule mtumishi akaingiza mkono hapa, alafu akabana. Sasa ile analia, anasema ehe, unaona ndio yenyewe. Sasa baba alipokuwa ananiombea mimi ndio nilikuwa nalia, sio mapepo, mimi. Mwingine rafiki yake mke wangu anapiga kelele, jamani mnaniumiza. Ndio uumie sasa utoke. Anasema jamani ni mimi mwenyewe, ni mimi. Anasema ndio wewe mwenyewe, tunataka utoke wewe mwenyewe. Lakini kumbe mtu ni akili yake, wanaminya. Sasa hizi ni drama ambazo ziko, na ndio maana hii shule, yani hata hapa hii ikitokea hivyo, mimi ninakwambia, nasema ninachokijua. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatuna hizo shule za kukaa na watu na kuwafundisha, okay, unataka kutoa pepo, unatakiwa ufanyeje? Mamlaka yako haiko kwenye kupiga kelele. Mamlaka yako iko huku ndani, unajua nini? Na kwa sababu pepo unapoenda kulitoa, kitu cha kwanza linataka kujua anajua nini, anajua nini, anajua nini. Yaani likifahamu kwamba kuna vitu unavijua, litatoka lenyewe hata kabla hujalikemea wakati mwingine. Naambiaga watu hivi, mimi pepo lolote nikikutana nalo likanisumbua, ni kwa sababu sijajua kilichoko ndani. Nitarudi niende nikae nitulie. Na mimi sionagi shida kuombea pepo likanishinda hapa nikarudi tena kesho. Mimi sioni shida. Kwa nini? Kwa sababu sio mimi ninayetengeneza mapepo. Kwa hata likinishinda, kwani la kwangu. Kwa ninachojua tu hapa kwamba kuna kitu sijakijua. Ndio ile nilikwambia tulienda mahali fulani. Ile nafika tu pale, mchungaji akaniambia sasa kuna mtu huko. Yule mchungaji bana, kumbe yeye sasa baadaye akaniambia anaogopa hayo mambo kuliko kawaida. Alivyoona wamekuja kumuita akamtuma Parishiweka, nenda kaombee. Parishiweka naye kumbe ni wale wale. Sasa wamefika huko wameliombea hilo pepo hadi jioni kama saizi. Mimi ndio nimetoka Mbeya saa hiyo naingia Dar es Salaam mida kama hii. Ile naingia ofisini kwa mchungaji anasema ehe, afadhali mtumishi umekuja. Nenda na Parishiweka mkalitoe lile pepo. Sasa nimechoka lakini sina namna, ikabidi niende. Tuko njiani, Parishiweka akaanza kuongea. Anasema mapepo ya hivi yanasumbuaga sana. Yaani mapepo ya hivi mnaweza mkakesha mpaka asubuhi. Mapepo ya hivi yaani yanasumbuaga. Unajua alichokuwa anakifanya? Alikuwa ana change imaginations zangu. Vile ninaona. Kwa mimi nikaenda kwenye lile eneo ninawaza, Mungu wangu, ili pepo ndio yale ya mpaka asubuhi. Kwa naenda kulikemea pepo litakalotoka saa ngapi? Alitusumbua sana yule pepo. Ndio maana tunasema ukiona mtu yuko perfect mahali fulani ni alikosea sana. Ile tumeanza kuomba, kemea, anapiga kelele mwenyewe ya. Alafu napenda sasa tuliokuwa nao tulikuwa kama watatu, akauliza umetoka wapi? Unajua maswali ya namna hiyo unapoanza kuuliza, maana yake wewe mwenyewe hujielewi. Wewe hujuagi mapepo yanatoka wapi? Mpaka leo hujui mapepo yanatoka wapi. Uwe na uhakika hilo pepo halitakwambia ukweli. Najaribu kukueleza sheria kwa sababu gani? Hakuna pepo anayekaa ndani ya mtu isipokuwa kuna sheria inayomruhusu kukaa hapo. Unataka kumuondoa huyo pepo, muondolee sheria. Sheria iliyompa uhalali wa kukaa. Ndio maana nilikueleza yule mstari kwamba pepo amtokapo mtu huwa anatoka kupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali ambapo anaweza akapumzika. Anasema akikuta hana mahali pa kupumzika, anasema nitairudia tena nyumba yangu ya zamani. Akirudi akikuta imesafishwa. Sasa lile neno mimi lilikuwa linanishangaza sana. Kama pepo anakaaga mahali pachafu, amerudi kwenye ile nyumba amekuta imesafishwa, kwa nini anarudi tena mahali ambapo pamesafishwa? Maana yake pako safi. Anarudije tena mahali pasafi? Umewahi kuliona hilo swali? Umewahi kujiuliza swali hilo kwa namna hiyo? Kwamba kama pamesafishwa, anarudije mahali paliposafishwa? Kwa sababu kilichompa uhalali ni uchafu uliokuweko. Yaani ni hii.
Ni ile kitu ambayo sasa umefanya. Katika jina la Yesu tunaondoa, sema Yesu nisamee, Yesu nisamee. Huyu mtu ametubu kabisa, Yesu nisamee nini na nini. Maana yake pale maeneo pako safi, lakini hawajafuta ile sheria iliyompa uhalali huyu pepo kukaa. Sheria iliyompa uhalali wa kukaa. Pepo yoyote anayekaa ndani ya mtu ana uhalali wa kukaa hapo. Unataka kumuondoa, sio tu kumkemea, mkemee, muondolee na uhalali. Ndio maana kuna wakati mwingine huwa watu hawaelewagi. Mnamkemea mtu pepo, sometimes tunasema hebu achana naye, hebu acheni kukemea, acheni kukemea. Hebu ngoja. Hebu mtulizeni kwanza, mnamtuliza. Alafu mnaanza kumsemesha maneno fulani. Mnamsemesha maneno ambayo Roho Mtakatifu anawaongoza. Ghafla yule pepo mnamuondolea uhalali, anaondoka dakika hiyo hiyo, hakai. Tofauti na ile tu tunanyokaga, tunakemea, tunakemea, tunakemea. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Alafu mmoja akauliza, unatoka wapi? Akaonyesha kwenye chumba kilikuwa upande hivi, akaonyesha huko, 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 huko. Tukageuka kwa mama yake. Wote sasa, na mimi mwenyewe, sio kwamba mimi ndo nilikuwa na akili, wote tulikuwa wajinga pale. Mama, hiki chumba cha nani? Yule mama anasema hiki ni chumba changu. Sema, aha. Sasa fikiria hata wewe ungekuwa wewe, akili yako inasemaje? Kwa tukasema aha, huyu mama anajua ana undugu na hili pepo. Wale wapendwa, kwa sababu ni wamama wenzake, wakamgeukia wakasema, wewe mama, sema ukweli, kama kuna chochote umefanya, sema ukweli. Yule mama anasema, jamani, nimefanya nini? Sijafanya chochote mimi jamani, sijafanya. Analia machozi yule mama. Tunarudi tena kwa yule, wewe, kwa jina la Yesu ondoka. Nimetoka huku mimi, siondoki, nimetoka huku mimi. Nageuka, wewe mama, sema. Sasa baadaye likaulizwa swali lingine, huko nani aliyekuweka? Likaonyeshea mama. Sasa si umeona sasa limetoka kwa huyu mama. Yule mama unajua alikasirika. Akasema, pumbavu wewe, nimekutoa wapi mimi? Mjinga mkubwa wewe, mimi nitakutoa wapi wewe pepo? Yaani mama alichanganyikiwa, aliona hili linamdhalilisha. Najua nikatoka nje nikaenda nikakaa pale. Alafu sasa ninapotoka nje likadhihaki. Likasema, huyu si ndio mlimleta? Mtu mwenyewe ana njaa huyo. Na ni kweli nimetoka safarini njaa inaniuma kweli kweli. Mtu mwenyewe ana njaa hiyo. Nimejuaje? Kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nawaza, kwanza nina njaa. Sasa mpaka asubuhi itakuwaje? Kwanza nina njaa. Pale nikakaa sana pale. Nikasema hivi huyu pepo kwa nini anasumbua hivi? Hivi kwa nini? Unajua Roho Mtakatifu baadaye akanipa tu hekima moja tu. Alivyonipa hiyo hekima nikasema huyu pepo hatusumbui tena. Nikaingia ndani nakimbia ile naingia, akasema sasa tunatoka. Amejua, amejua. Nikasema shh. Dakika hiyo hiyo likatoka. Sasa wakati tunaondoka mimi mwenyewe najiuliza, hivi kile kitu nilichofanya, hivi nimefanya nini kwa mfano? Alishiweka na mwenzake wananiuliza, kwa pale mtumishi wewe ulifanyeje? Yeah, revelation, just revelation, ufunuo tu, ufunuo tu. Mimi mwenyewe sijui nilichofanya. Kwa sababu si waliniona ndio bouncer sasa hiyo. Sasa watu wakishakuona bouncer usijishushe. Haleluya. Unajitutumua hivyo hivyo. Haleluya. Labda hujanielewa, kijana wa kiume ukikutana na binti ukampenda, alafu ghafla akakwambia akasema, sasa kuna mkaka mmoja amenionea mahali fulani, amesema atanichapa vibao, ninaomba wewe boyfriend wangu uende ukasimame kwa niaba yangu. Nakwambia utaenda. Twende, twende. Lengo ni kwamba umuonyeshe. Sasa unaenda pale unakutana na jamaa limejazia. Wacha, unaona kama huyu ataniona mimi sio. Kwa kuna wakati unajitutumua hivyo hivyo tu. Njoo sasa. Njoo sasa huku unasema Yesu wangu, nisaidie tu mwenzako hapa. Kwa the same, mimi nilifanya hivyo hivyo. Yesu nisaidie tu hapa ili tatizo liishe. Kwa sababu wamejua ni mtumishi ametoka mbali, ana upako huyu. Kumbe na yeye hajui chochote. Yeye anachojua ni kuambia watu omba mpaka litokee. Omba mpaka litokee. Sasa huyu mtu unayemwambia omba mpaka litokee ni mama yako huyu. Yaani kabla hujazaliwa wewe hili jambo alikuwa analiombea.
Alikuwa anaomba kabla hujazaliwa, unazaliwa anaomba mpaka wewe umekuja kusimama madhabahuni, Mungu amekuita amekufundisha, unamuona kama vile haombi sawa sawa, unamwambia omba mpaka litokee. Ndio hiyo sasa, mwingine anakuangalia tu, anakusema jamani tuombe, anakuangalia tu, anasema ungejua nilivyoomba mpaka leo usingesema hivyo. Ndio maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sasa nimalize kwa kusema hivi, afu twende tukaombe. Sikiliza. Moja kati ya maeneo ambayo watoto wengi wa Mungu huwa wanabanwa sana, wanabanwa sana, ni kupitia ardhi. Ni kupitia ardhi. Kwa sababu wewe una uhusiano na ardhi, namna ulivyoumbwa, mwili wako wewe una uhusiano na ardhi. Na kwa sababu kifungo chochote anachokufunga shetani hakufungi rohoni, hafungi roho yako. Roho yako ni free being, ni kiumbe huru, hakiwezi kufungwa kwa namna yoyote. Wewe uliokoka, hakiwezi kufungwa kwa namna yoyote. Sasa shetani kuna maeneo ambayo anayafunga kwenye moyo na kwenye mwili. Akifunga kwenye moyo na kwenye mwili, maana yake roho yako inaanza kutangatanga, haina mahali pa kutulia na kufanya maamuzi. Sasa umeona, unakumbuka, nikupe mifano hii miwili. Jambo la kwanza tunaona kosa ambalo Adam analitenda na Eva. Hawa watu wanapewa adhabu tofauti na matokeo ya adhabu zao ni tofauti. Mungu anamwambia Adam, wengi wanasema Adam alilaaniwa. Hakuna mahali popote pale ambapo Adamu amelaaniwaga, haiko. Tafuta kwenye Biblia yako, Adam hakulaaniwa mahali popote. Biblia inasema hivi, kwa sababu Adam umefanya hili kosa, ardhi imelaaniwa. Sio wewe, ardhi imefanyaje? Kwa sababu hiyo ardhi haitakupa matokeo. Sheria imetungwa. Mungu alitunga sheria akaandika kwenye ardhi, akaiambia ardhi. Sasa umewahi kujiuliza swali, kwa nini anatunga sheria kwenye ardhi na inampata Adam? Kwa sababu ardhi ni sikivu. Ardhi ni sikivu. Ndio maana shetani, moja kati ya vitu, wachawi, moja kati ya vitu ambavyo huwa wanafanya, mchawi, moja kati ya vitu ambavyo wanafanya ni wanadeal sana na maeneo unayokanyaga, maeneo unayofanyia kazi, unapita, wanadeal na eneo. Wewe si umeokoka? Si hawezi kuipata roho yako? Anadeal na eneo, analitungia sheria eneo, na unapigwa. Roho yako iko huru, lakini eneo limekubana. Eneo limekubana, halikupi matokeo ambayo ungetaka kuyapata. Na ndio maana nikakwambia, nikasema njoo na kitu ambacho tutaomba kinachotoka kwenye eneo unalofanyia kazi. Sijasema hivyo kwa sababu nimezoea. Sijasema hivyo kwa sababu ni mazoea. Lakini nimesema hivyo kwa sababu ninajua namna ambavyo shetani huwa anafanya na kutufunga wengi. Nilikupa mfano wa mtu wa pili anaitwa Kaini. Kaini ameua. Mungu anaenda kwa Kaini, anamwambia Kaini, anasema sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Ardhi, ardhi, sio ardhi inapiga kelele kwamba damu ya Kaini, ya Habili imemwagwa. Kwa hiyo Mungu anamwambiaje pia? Ardhi imelaniwa kwa ajili yako, utakuwa huna kikao duniani. Alikuwa anamaanisha nini? Utakuwa ni mtu unayetangatanga. Alikuwa anamaanisha nini? Ni hivi, ni hivi. Hautakuwa na mahali popote kwenye ardhi patakapokupa matokeo. Kwa ndo ile sasa unaamua, unasema ninahama, ninahama, ninaenda Geita. Mwanza pamenishinda. Unaenda Geita, panakushinda bado. Mwingine ulitoka ulikotoka kuja Mwanza ukiamini kwamba Mwanza patakusaidia, Mwanza na penyewe pamekukataa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi iliyoko Dar es Salaam ina uhusiano mkubwa na ardhi iliyoko Mwanza, na zina uwezo wa kuwasiliana. Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anamwambia Kaini. Na unajua Kaini alikuwa na akili, alijua kitu ambacho amepewa, alijua ni kitu kibaya. Aliona ni bora hata ningepigwa kwenye mwili nikapigwa mkono ukakatika, hiyo ni rahisi, lakini sio ardhi ikasemeshwa kitu kinyume na mimi, sio sheria ikatungwa kwenye ardhi kinyume na mimi, hiyo ni hatari. Na ndio kitu ambacho wachawi Wanafanikiwa sana kuharibu maisha ya watoto wa Mungu sana, kwa sababu ardhi inasikia. Kwa unapoenda mahali ardhi inakufahamu, inakutambua, kwa sababu wameshakuwekea alama, inakutambua kwamba aha, huyu ni mtu fulani amekuja huku, lakini ardhi alikotoka inasema hatakiwi kufanikiwa kwa lolote. Sasa ni very simple. Wewe mwenyewe sasa ni shahidi yangu. Kama kukemea wachawi umeshakemeaga sana. Kama kukemea sijui mapepo umekemea sana, we ni shahidi yangu. Kama kuvunja laana umevunja sana. Je, huyu Mungu amekuchukia kiasi hicho kwamba hayuko tayari kukusaidia? Kwamba Mungu amekuzira kiasi hicho hayuko tayari kukusaidia? Mungu amesema very simple, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tu, kujua. Kujua. Kwa ndio maana kitu ambacho tunaenda kukifanya leo kitakuwa na matokeo makubwa sana. Kwa sababu ukifanya kwa imani, hili tukio litakuwa na madhara, yani litaleta matokeo kwako, lakini pia litakuwa na madhara kwa watu wengi. Litakuwa na madhara kwa watu wengi. Kwa sababu kama issue ni ofisini kwako, umekuja na kitu unataka kutunga sheria mpya ofisini kwako, maana yake hili jambo litakuwa na madhara kwa watu walioko kwenye hilo eneo. Tumekutana na mtu anasema ana kiwanja chake, ana nyumba, kila akijitahidi kuuza hiyo nyumba haiuziki. Na tumekutana nao wengi, sijui viwanja, nyumba, wengi, sio mmoja, haiuziki. Anasema watu wanakuja wanaiangalia, hawanunui. Tumekutana na mpendwa mmoja, ni mtu mzuri sana, ni mtoaji sana. Tulienda wilaya moja, mke wangu anakumbuka, mtu mzuri sana. Tumefika kwenye lile eneo, akalipa gharama zote za sisi kula na kulala. Kanisa halina shida, gharama zote akatupa, kula na kulala. Baadaye akaja akatueleza hicho kitu, akasema nina eneo, kiwanja kiko pazuri, na hiki kiwanja kiko karibu kabisa na barabara kuu. Anasema kile kiwanja kinafaa sana kwa sheri. Anasema watu wanakuja wanakiangalia, na kabisa ananiambia twende tukafanye malipo, lakini tukitoka tu pale amebadilisha mawazo, hawataki tena kununua. Nikauliza hicho kiwanja mnauzaje? Akasema tunauza milioni 500. Mimi ndani yangu nikawaza, nikasema labda wameweka hela nyingi sana hapo. Nikamuuliza vipi kuhusiana na kupunguza bei? Akasema mtumishi, huwezi kuamini, sisi tuko center, mbele zaidi huku polini polini zaidi, viwanja hivyo kwenye maeneo hayo vinauzwa hadi bilioni 1. Sisi hiki tumeshusha hadi milioni 500, hakuna mtu ananunua. Tumekuja tumekaa, amekaa na rafiki yake anaongea na sisi, anatuambia na anatueleza namna ambavyo alianza kufilisika. Kuna mtu alimweka kwenye biashara, kuna mtu alimweka awasaidie kwenye biashara. Biashara ikaanza kupukutika taratibu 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 taratibu. Wametuletea karatasi hapa, wanatusomea. Mara ya kwanza mzigo ulikuwa na thamani ya milioni 700. Ile milioni 700, milioni 150 ikapotea. Kangu anafahamu. Milioni 150 ikapotea. Tukasema basi. Tukapeleka tena wa milioni 500, ikapotea 120. Tukaenda tena hivi, ikapotea tena hivi. Mwisho wa siku mzigo tukapeleka ndo ukaishia huko huko. Yule tulipomtafuta akatuambia, mimi nimechukua hela yako, nitakuwa nakulipa taratibu taratibu. Na ndio mpaka leo hawajui yuko wapi. Anasema sasa nataka tuuze hiki kiwanja ili tuanze tena, na ndio hakinunuliwi. Tafsiri yake ni nini? Kwa nini hakinunuliwi na wakati ni asset Mungu alimpa imsaidie kwenye mazingira kama haya? Sasa wewe kwako inawezekana sio kuuza kitu, lakini kwako wewe inawezekana ni kujiuza wewe mwenyewe, kwa sababu sisi duniani tunakuja kama bidhaa. Ndio ile mwingine anasema, yani mimi bwana nafanyaga kazi nzuri, lakini bado mabosi hawanikubali, bado siwezi kukaa kazini, baada ya muda tu naondolewa, naondolewa, hata silipwi, sipewi hela, hali yangu ni mbaya. Na haelewi kwa nini inatokea namna hiyo.
Haleluya. Tukasema sawa, wala usijali, wala hatuendi hilo eneo. Nikasema tutafanya kitu cha imani hapa hapa. Tutafanya kitu cha imani hapa hapa. Tukafanya kile kitu cha imani. Ndani ya siku 3 walikuja watu zaidi ya 7 wanagombaniana kile kiwanja. Zaidi ya 7. Anasema na wale wa zamani na wengine wakarudi tena. Hivi kile kiwanja kipo? Yaani sijui nini tu kiliingiliana. Yaani sijui nini, nakuja sasa hivi. Mwingine anamwambia bana, nilishaona tukutane benki, tukutane benki. Huna haja ya kwenda kiwanjani, tukutane benki. Mwingine amekuja nyumbani saa hiyo, yuko nyumbani amepaki gari yake hapo. Amekuja na keshi nyumbani. Nataka kile kiwanja. Unafikiri tulikaa pale tukaanza kukemea moto, fire, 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 fire. Moto, moto, moto. Maana aka ni kawimbo kazuri kweli na kana chorus yake. Fire, fire, fire. Sasa kuna wakati kweli panahitaji moto, panahitaji fire. Ni kweli kabisa. Kabisa panahitaji moto na fire. Lakini uwe na uhakika miaka yote hiyo hawa wameita moto na fire muda mrefu. Maana yake kuna kitu cha tofauti kinatakiwa kufanyika. Tukasema sasa kwa jina la Yesu tunafuta kila sheria iliyoandikwa kwenye hilo eneo. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Sasa tunaombea mvuto hilo eneo. Siku 3 watu wanapishana. Katupigia simu, limefanikiwa lile jambo, tunamshukuru Mungu. Sio huyo tu, kuna mama alikuwa anauza nyumba, ameanza milioni 80, bonge la nyumba liko mjini center, hakuna mtu ananunua. Hakuna mtu ananunua. Wapangaji hawakai. Mwisho wa siku akashusha hadi milioni 40. Hakuna mtu ananunua. Mama amefilisika hali mbaya, akashusha hadi milioni 25. Kaanza kusema baba, yani ningekuwa na milioni 25 ningekuwa nayo. Unaona hiyo ninge? Takueleza namna ambavyo Mungu anatupa na uwezo wa kuchukua vitu kutoka kwa watu kihalali kabisa. Wewe ni mtu hatari sana. Ungeamua kufanikiwa wewe. Wewe ni mtu hatari sana. Una uwezo wa kupata milioni 2, milioni 3, 5, 4, ukawa hata na akiba milioni 10. Wewe ni mtu hatari sana. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana duniani. Naomba usimame. Naomba usimame.